Na kuelekea mchezo wetu wa kesho wa Tanzania dhidi ya DR Congo, maandalizi katika maeneo yote yamekaa vizuri na kesho mchezo utakuwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia vile vile kutakuwa na viongozi mbalimbali ambao watakuwepo uwanjani kuhakikisha kwamba timu yetu inapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Natambua pia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete naye atakuwa ni sehemu ya viongozi ambao watakuwepo uwanjani hapo kesho, ikiwa ni uzalendo wa aina yake mbele ya kikosi chetu cha Taifa Stars ambacho kinasaka alama muhimu za kuiwezesha kufuzu AFCON ya 2025. Lakini kuelekea katika mchezo huo huo pia tunawashukuru wadhamini wetu mbalimbali ambao wamekuwa sehemu ya kuunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na wamekuja na jambo kupitia Azam TV. Wadhamini wetu Azam TV pamoja na wengine wameamua tiketi zaidi ya 10,000 wao kuzilipia ili Watanzania waweze kuingia uwanjani. Kwa hiyo katika eneo la mzunguko mashabiki hao watakaowahi kufika mapema, maana yake zaidi ya 10,000, basi wataruhusiwa kuweza kuingia kwenda kuipa support timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni waombe Watanzania, tiketi hizo wadhamini wetu wamejitolea wakiwemo Azam TV kuzinunua ili tu Watanzania tuwe nyuma ya kikosi chetu cha Taifa Stars, kuonyesha uzalendo wetu, kuipa hamasa, kwa sababu alama ambazo tunazisaka kesho ni alama muhimu sana. Kwa hivyo nafasi ipo, wewe sasa ni kutoka nyumbani na kuwahi mapema ili uweze kupata nafasi hiyo ya kuweza kuingia na kutoa support kwa timu yako. Kama tulivyosema, mchezo ni saa 10. Maanake ni kwamba kufika mapema, kwa sababu milango inafunguliwa mapema kuanzia saa 5 asubuhi, maanake milango itakuwa iko wazi. Kwa hivyo tufike kwa wingi wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya kikosi chetu hicho cha Taifa Stars.
Unajua, kama nimekusikia vizuri utanisahihisha. Kwenye upande wa mzunguko kwa wale mashabiki ambao watawahi, kuna vigezo maalum ambavyo vitatumika kesho, lakini pia upande wa mageti utakuwaje kufunguliwa na taratibu kama huu.
Yeah, vigezo of course nimesema kwamba kigezo kikubwa ni kuwahi kufika. Kuwahi kufika maanake ni kwamba ukiwahi kufika unapata hiyo nafasi ya kuweza kuingia uwanjani, kwa sababu haiwezekani kwamba tiketi zimenunuliwa na wadhamini wetu, wewe unakuja saa 10 wakati mchezo umeshaanza. Maanake ni kwamba tayari taratibu nyingine zitakuwa zinaendelea. Ndio maana tukasema kwamba kufika mapema ndiyo kigezo kikubwa cha kuweza kuingia uwanjani kupitia katika tiketi hizo ambazo zimetolewa na wadhamini wetu wakiwemo Azam TV.